Niaba ya shirika zima la masista wa misionari wa Damu Takatifu na uongozi wote wa juu mpaka ngazi za chini, tunachukua muda huu wa majonzi na masikitiko kuwashukuru wote mlioungana nasi tangu tulipopata kifo cha ghafla cha mpenzi wetu Sister Gregory Rosa kilichotokea tarehe 8 mwezi wa 3 2021. Tunawashukuru vika wa watawa pamoja na mapadri wote mlioungana nasi, mliopo hapa, wengine walifika kwenye nyumba zetu kutufariji. Wote tunapenda kuwashukuru sana kwamba mmetupa moyo. Tumejua kwamba sisi ni wamoja. Tunawashukuru sana na pia kukubali kuja kutuongozea ibada ya misa hii ya mpenzi wetu Sister Gregory Rosa. Masista na majirani zetu, hii ndiyo njia yetu wote. Tuwe tayari saa zote. Leo yeye, kesho mimi na wewe. Tujiweke tayari. Naomba kwa kifupi niweze kuwasomea historia fupi ya maisha ya Sister Gregory Rosa wakati wa uhai wake. Sister Gregory Rosa alizaliwa Zanzibar mwaka tarehe 5 Septemba mwaka 1941 na akabatizwa mwezi huo huo tarehe 24 Septemba 1941. Wazazi wake ambao sasa pia ni marehemu, alikuwa amebaki na dadake tu ambaye anaitwa Josephine Ferdinand ambaye yuko London, England. Wazazi wake, babake alikuwa anaitwa Rosario Rosa na mamake alikuwa anaitwa Calvario, ambao wote sasa hivi ni marehemu. Sister Gregory Rosa masomo yake, alizaliwa Zanzibar lakini baadaye walihamia Nairobi. Kwa hiyo alisoma shule ya msingi na sekondari Nairobi, Kenya. Alijiunga na shirika huko Kenya ambao sasa hivi ni makao ya Afrika Mashariki tarehe 3 Oktoba mwezi wa 10 mwaka 1961. Akapokelewa akawa mnovisi mwezi wa pili tarehe 2 mwaka 1963. Akamaliza novitiate yake nyumba ya malezi huko huko Nairobi. Akafanya naziri zake za kwanza za utawa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1964. Hakusita, akaendelea, hakukata tamaa. Akaweka naziri zake za daima tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1970. Baada ya kuweka naziri zake za daima, shirika liliona ana kipaji cha kuhudumia watu. Kwa hiyo alianza kusoma masomo ya nursing, ambapo alienda kwenye International Missionary Training Center ambayo ilikuwa Ireland mwaka 1968, akafanya mpaka akafanya na midwifery kila kitu kwenye kuzalisha, akamaliza mwaka 1991. Amefanya kazi yake kama muuguzi sehemu mbalimbali. Kwa hapa Tanzania Sister Gregory amefanya kazi Gare, tunajua wote iko wapi. Amefanya kazi hapa Kifungilo muda mrefu kidogo. Amefanya kazi Morogoro. Amefanya Morogoro na hasa Turiani. Turiani ndio amekaa muda mrefu. Amefanya kazi Moshi. Amefanya kazi Polisi Ngisi Arusha. Amefanya kazi Welezo Zanzibar. Kulikuwa na kituo cha wakoma, wazee na wasiojiweza. Kote huko ndio alionyesha utume wake na aliufanya kwa moyo wake wote bila kubagua. Kenya alifanya kazi Nditini, ni kituo kiko huko. Alifanya kazi Kilungu na akafanya kazi Westland ambayo ni nyumba yetu ya wageni. Alifikia mahali ambapo aliutimiza umri ambao sio wa kuendelea na kazi, tuna retire. Lakini bado aliendelea kufanya kazi kwa watoto yatima Moshi, na alipenda kazi yake na moyo wake wote. Akafanya kazi ya bustani na mwishoni alirudi tena Turiani ambako ndio mauti imemkuta huko. Sister alifanya kazi ya uuguzi, kwa na hicho kipaji, na alipenda muziki pia, kwa mzuri sana kwenye kupiga gitaa. Kwa hiyo Mungu alimjalia. Alikuwa mpishi mzuri sana na alipenda kupika milo ya kila aina. Kwa hiyo kwa shirika tumempoteza mtu pia na uzee wake, lakini bado alikuwa. Asubuhi niliongea naye masaa mawili kabla, akaniambia sijisikii vizuri. Nikamuuliza unaweza ukafika? Akaniambia mimi nafika, ninakuja. Nikamwambia sawa, masista watakuleta. Wakaanza safari. Alivyokuwa anaingia tu getini, mauti yalimkuta. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Visa na mapadri wengine, naomba niwakaribishe ili muweze kuendelea na ibada, ili tuweze kwenda kumuhifadhi kwenye makao yake ya milele.
Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Tunaadhimisha misa takatifu kwa ajili ya maisha, wito na utume wa dada yetu Gregory Rosa, ambaye Mungu alitupa kwetu akiwa ni zawadi, zawadi iliyoanza kwa yeye mwenyewe kujitoa kwa Mungu kama zawadi. Nasi tumeona uzawadi huo hata sasa Mungu anapomuita kwake. Tunamuomba Mungu kwa adhimisho la misa hii amstahilishe heri ya milele kwa majitoleo haya ambayo yeye mwenyewe alijitoa kwake kwa ubatizo, alijitoa kwake kwa maisha ya wakfu katika kanisa na shirika lake. Mungu amshirikishe heri ya maisha ya ufufuko. Kwa niaba ya Monsinyori Baba Lazaro Msimbe ambaye alikuwa ameenda Mtwara kwa ajili ya maziko ya babake, na hivi taarifa hii imemkuta bado hajarudi. Tunatoa pole sana kwako mama mkuu wa shirika Sister Claudia, pamoja na uongozi na wanajumuiya wote. Baba yuko nanyi katika sala na vile vile anamuombea dada yetu Gregory Rosa. Baba Geoffrey, ni kushukuru kwa kuwa shirika lilikuomba kwa ajili ya kuiadhimisha misa hii, lakini kwa mapendo yako ya kikuhani na ya kibaba umependa Morogoro tuweze kuadhimisha jimbo hili, kwa kuwa mama alikuwa ametupa heshima hiyo Glory Rosa kwa kumalizia utume wake kule. Mungu akubariki sana kwa ukarimu huo, ila tumekubaliana yeye atamlaza kaburi.